Mnaruka, mnakwepa nini? Kukwepa kihuni ni uhuni. Yaani hauwezi kukwepa uhuni kihuni. Wahuni unakabiliana nao, unawashughulikia, kisha unafuata mchakato. Na mimi nimeshiriki kwenye chama hiki kusimamia utaratibu. Hakuna muhuni kupenya bila utaratibu kwa maslahi ya chama chetu. Leo hii mnatengeneza precedent mbaya kwamba rais anaweza kupatikana kwenye mkutano mkuu bila kufuata utaratibu. Hii ndio CCM tumefundishwa. Hii ndio CCM tumefundishwa na wazee wetu. Hii hapana, haiwezekani. Utaratibu ufuatwe. You cannot have a product without a due process. End of the story. Na wale wamepewa wanatakiwa wajisikie aibu kwamba wamewekwa pale kwa mchakato uliochakachuliwa.
Katika maelezo yako kumekuwa na hoja kadhaa na kwamba umekitaka chama kiweze kuangalau kutengeneza heshima, kirudi kwenye misingi baada ya kufanya matukio ama tukio la kumpitisha mgombea na mgombea mwenza Zanzibar na hapa kwa Januari mwaka huu. Lakini chama hiki kinazungumzwa kwamba ni chama ambacho mkutano mkuu ndio mkutano mkubwa wa kimaamuzi ndani ya Chama cha Mapinduzi, na hakutakuwa na chombo kingine kikubwa cha kimaamuzi ndani ya Chama cha Mapinduzi. Sasa swali ni kwamba kwani kipi unadhani kimekosewa ikiwa kikao cha juu na kikubwa kabisa cha mwisho cha kimaamuzi kiliamua mchakato ule na ukapitishwa? Je, kuna chombo kingine kikubwa zaidi nje ya mkutano mkuu wa Chama cha Mapinduzi ili kubainisha kwamba misingi, kanuni, taratibu na desturi zilikanyagwa hata na mkutano mkuu wenyewe? Hilo ndio swali langu kwako.
Asante sana. Ndugu zangu, niko hivi. Unataka matokeo au unataka kuna vitu viwili, kuna matokeo na mchakato. Hivi unaweza ukapata matokeo bila mchakato? Kwenye CCM uimara wa chama chetu ni mchakato unaotupelekea kupata matokeo. Huwezi kuruka. Huwezi kuzaliwa una miaka 6 unaenda shule ya msingi, umezaliwa huko unaingia shuleni. Hapana, unazaliwa kichanga. Kichanga kabisa. Halafu unaanza kutambaa. Halafu unaanza kushikilia ile inaitwa nini ya kutembelea basikeli ya watoto ile. Baadaye ndo unaenda shule. Ni makosa na ni kupotosha watu kusema kwamba mkutano mkuu ni chombo kikuu kinaweza ikafanya uamuzi pale pale mkutanoni. Uongo. Nitakupa mfano. Hivi mkutano mkuu unaweza kumteua mbunge pale pale mkutanoni? Mkutano mkuu unaweza kumteua mbunge wa jimbo pale. Unasema mbunge hahusiki na pale. Sawa. Mimi nauliza swali. Hivi mkutano mkuu unaweza pale pale mkutanoni tukawa tuna watu 20 alafu ukateua mbunge pale pale, ukateua rais pale pale, tunawagombea kama wale walikuwa 42 mwaka 2015, wale wagombea 42 wote tunawapeleka mkutano mkuu. Mkutano mkuu tupatieni mgombea urais. Inawezekana? Haiwezekani. Msichengeshe, na hizi ni fikra za upotoshaji. Umadhubuti wa CCM upo katika utaratibu unaozingatia nidhamu na desturi zetu, katiba. Hivyo kwa ni lazima mchakato ufuatwe. Hamwezi kuruka tu.